Chukua msimamo madhubuti wa kupendekeza marekebisho katika bunge la kitaifa ili kuharakisha maandalizi ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Banisa. Eneo bunge hilo limekuwa bila mbunge tangu kufariki kwa Kuloo Maalim Hassan mapema mwaka huu. Mbunge wa Mandera Kaskazini Bashir Abdullahi akisisitiza uharaka wa hali hiyo kutatuliwa, akieleza kuwa kucheleweshwa zaidi kutasababisha mahangaiko mengi kwa wakazi wa eneo hilo. Abdullahi amekariri kuwa wamepata uungwaji mkono kutoka kwa wabunge maeneo ya wafugaji kumshinikiza afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali afisa atakayesimamia uchaguzi huu.
Kusema ya kwamba kama hakuna chairperson ama commissioners, tumpatie mamlaka the IEBC CEO ndo aweze kugazette the returning officer ndo conduct by election hapa Banisa.
It's very sad that we have lacuna in the constitution that has created a situation where it has not been foreseen that there will be a time, such a time that all the commissioners will be out of office, and there has not been any provision in law for the Commission Secretariat to be able to do by-election as required. And this issue has gravely affected Banisa constituency. 7 months without member of parliament, without enjoying the benefits of development of CDF and representation at national level is a very sad issue.
It's a very painful thing. As a party, the party leaders already hinted that he's going to court to seek for the direct order by the court to IEBC, so that at least as we struggle with the amendment of the IEBC Act and continue with bipartisan talks, these people, Banisa constituency, get a representative.